Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni MWIJAKU. MWIJAKU bwana ameibua mengine mapya, na hii ni kufuatia kwa suala ambalo limejitokeza mara tu baada ya bibie ZUCHU Zuhura kuamua kujiengua katika mahusiano na DIAMOND Platnumz. Nadhani hiyo ni moja kati ya habari ambazo sasa hivi hapa zina trend sana. Sasa kutokana na maamuzi hayo ya bibi ZUCHU bwana, hii imekuwa ni habari ya kufurahisha sana kwa MWIJAKU, kwa sababu MWIJAKU tunakumbuka kwamba hivi karibuni tu alishawahi kuzungumzia swala hilo kwamba ZUCHU bwana akitoka tu pale WCB, yeye na watu wengine kibao watakuwa wakimsupport, na ili ZUCHU aweze kukua anatakiwa atoke pale WCB na aachane na DIAMOND Platnumz. Na akaongezea chumvi kwa kusema kwamba MWIJAKU alizungumza wakati anafanya interview pale Crown nje, akasema kwamba DIAMOND anatembelea nyota ya ZUCHU. Kwa hiyo iwapo kama DIAMOND na ZUCHU wakaachana, yani ZUCHU akatengana na DIAMOND, basi moja kwa moja DIAMOND atakuwa hana jipya hapa town. Ni maneno ambayo MWIJAKU amekuwa akiyazungumza na sio mara moja au mara mbili, amekuwa akizungumza hivyo mara nyingi sana. Sasa habari ambazo leo zilisambaa ni habari za kwamba kama labda zilikupita, nataka nikuelezea alafu nikuambie kitu ambacho MWIJAKU amekisema na nikuonyeshe pia maneno au nikusikilizishe maneno ambayo MWIJAKU ameyazungumza kuhusiana na issue baada tu ya issue ya ZUCHU na DIAMOND kutengana. Ambapo leo habari ambazo zilikuwa zimetrend mtandaoni zilikuwa zinaelezea kwamba msanii ZUCHU ambaye yuko chini ya lebo ya WCB amethibitisha kwa mashabiki zake kuwa kuvunjika kwa mahusiano yake ya kimapenzi na bosi wake DIAMOND Platnumz kwenye barua aliyoiweka kwa ajili ya mashabiki zake. ZUCHU ametumia neno la uponaji, neno lenye uzito linapozungumzia athari za kiakili na kihisia zinazosababishwa na kuvunjika kwa mahusiano. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo ambavyo ZUCHU alivyozungumza leo. ZUCHU kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba habari watu wangu wema, baada ya miaka 3 ya mahusiano mimi na Nasibu tumeamua kwa amani kabisa kuachana. Huu ni uamuzi tuliofanya pamoja kutoka pande zote mbili. Tuna mradi wa pamoja unakuja hivi karibuni, kwa hiyo msishangae ikiwa mkituona ikatokea tukawa tunashirikiana katika kazi hiyo ijayo mpya. Na namtakia Simba mafanikio mema kabisa katika maisha yake. Naomba msaada wenu wa upendo na ushirikiano kwa wakati huu ambao ninazingatia uponyaji na kazi yangu. Umeona bwana, huo ndio ujumbe wa ZUCHU. Kwa hiyo ZUCHU na DIAMOND Platnumz ambao wamekuwa ni wapenzi na wameshirikiana kikazi, kuvunjika kwa mahusiano, kwa uhusiano wao kunaweza kuwa na athari kubwa zaidi kuliko inavyodhaniwa, hasa kwenye afya ya akili na utendaji wa kazi. Kutajwa kwa neno hilo la uponyaji kunaashiria kuwa ZUCHU ameathirika sana kiakili kwenye swala hili la kutengana na DIAMOND. Kwa hivyo basi anahitaji muda kwa ajili ya kurecover. Umeona bwana eh? Na hii inatokea kama vile kujilinda kutokana na athari za kisaikolojia ambazo zinaweza kuathiri mawazo na ubunifu wake. Mahusiano ya ZUCHU huwa na changamoto zake, na yanapovunjika pia mara nyingi husababisha majeraha ya akili, kwa sababu mashabiki nao pia hili linaweza kuwa somo la kuangalia athari za mahusiano kazini na umuhimu wa kutunza afya ya akili. Je, ZUCHU amefanya maamuzi ya busara kuweka kipaumbele kwenye afya yake ya akili? Hii ni moja kati ya peji zimekuja kuandika ujumbe huo kuhusiana na hii issue ya ZUCHU na DIAMOND kuachana. Kwa hiyo hiyo ndo habari jinsi ilivyo, ni kwamba ZUCHU it's official, yeye na DIAMOND Platnumz wameachana. ZUCHU amepost katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia DIAMOND naye ameshare kupitia Insta story yake. Sasa bwana, hii habari ilivyofika kwa MWIJAKU bwana, MWIJAKU anaonekana kama vile amekuwa akisherehekea na amesisitiza neno bas. Yani MWIJAKU neno ambalo amelitumia amesema bas, yani akiwa anamaanisha kwamba kile alichokuwa anakizungumza kwa muda mrefu kwamba DIAMOND atapotea mara tu baada ya kuachana na ZUCHU, anahisi kama vile ndo sasa hivi kinaelekea kwenda kutokea, na ndo maana amekuwa akisema hivyo Basi, akiwa anamaanisha kwamba sasa Diamond hatokuwa tena na kiki hapa mjini, kwa sababu kiki ambayo Diamond amekuwa akiitumia kwa muda mrefu ni Zuchu, kwa mujibu wa MWIJAKU alichokuwa akikizungumza. So moja kwa moja nataka nikusikilizishe hapa jambo ambalo amelizungumza Zuchu, jambo hapa ambalo amelizungumza MWIJAKU kuhusiana na kutengana mara tu baada ya hizi habari za Zuchu na Diamond kusambaa. Sasa kuna jambo hapa ambalo MWIJAKU amelizungumza, hebu msikilize hapa.
Bas, bas, amekwisha, amekwisha. Zuchu kaondoka, amekwisha. Hakuna mwambio bila Zuchu, amekwisha. Tusubiri sasa kuweka uwekezaji, umekwisha, umekwisha kabisa. Bas, bas, amekwisha, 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 kwisha habari yake. Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwisha habari yako, ngoja niende kwa tajiri yangu. Hala.
Yeah, so huo ndo ujumbe wa MWIJAKU mara tu baada ya kupata hizo habari kwamba Zuchu na Diamond wameachana. Ameweka pia caption hapa, ameandika hashtag amekwisha bas bas, ameandika hivyo MWIJAKU. Wadau bwana wamekuja kuweka pa maoni yao kuhusiana na kitu ambacho MWIJAKU ameonekana kama vile ameserebuka kweli kweli baada tu ya kufahamu kwamba Zuchu na Diamond wameachana. Ngoja nikuonyeshe hapa comments. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anasema bwana, jambo jema ila ile nafasi yako ya kuolewa na Simba sasa imewadia. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anasema kwamba sasa baada ya Zuchu kuachana na Diamond, watu wamemwambia sasa nafasi ni ya kwake MWIJAKU kuolewa na Simba. Okay, kwa mtu amesema bwana, kujenga hiyo nyumba basi, ila acha kufuatilia mambo ya watu na wewe dili na familia yako. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, umefurahia kweli kweli, unataka ukaolewe wewe nini? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Hiyo ni comment pia tumekutana nayo hapa. Kuna jamaa pia kuja kuandika hivyo kwamba MWIJAKU amefurahia kweli swala zima la Zuchu kuachana na Diamond. Kwa hiyo hapa amemuuliza kwamba je, alikuwa anataka akaolewe yeye? Haya, ukachana na hiyo, kuna mtu anasema bwana, hiyo rangi ya ndani ni ya parachichi kweli. Wewe ni muha aise, nyumba umeiharibu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Rehema Zero amesema kwamba MWIJAKU wewe, kwani Zuchu alikukoseaga nini jamani? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, unajua kwenda na muda MWIJAKU umetisha. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba kuna nini kwani? Kuna mtu mwingine anasema bwana, Anko MWIJAKU utakuja kuadhalilika, hao wenzio wanachokifanya ni kiki tu wala hawajaachana. Kwa kuna watu pia hapa wanaamini kwamba kinachoendelea sasa hivi bwana ni kiki. Kama nilivyozungumza katika video iliyopita kwamba huenda hiki kitu ambacho tunachokiona hapa bwana kikawa ni kiki tu, hakuna chochote ambacho kimehappen, kwamba Zuchu na MWIJAKU bwana inawezekana wakawa kwamba sorry, Zuchu na Diamond inawezekana kwamba wakawa hawajaachana, bali kuna project ambayo Zuchu anataka kuiachia, ambapo watu wengi sana wameanza kuhisi kwamba huenda ile album ya Zuchu ambayo alikuwa anaizungumza kwa muda mrefu kwamba inakuja sasa, labda huu ndo muda wake imewadia. Umeona bwana, kwa hiyo it is what it is. Sasa ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.